Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea kwa upande wa RAYVANNY Vanny Boy. Bwana Rayvanny bwana amefanikisha kwa mwaka huu hapa 2023 ni kwamba bado ile ngoma ambayo imetoka takriban miaka 4 au 5 iliyopita bado inampa nafasi, yani bado inampa opportunities tofauti tofauti katika nchi tofauti tofauti. Nadhani tunafahamu kabisa bwana, wimbo wa Tetema ni kwamba ule wimbo bwana umefanyiwa tena kama remix ambao imeitwa Mama Tetema, ambapo humo ndani bwana wameshirikiana na msanii kutoka kule Latino American anaitwa Maluma, ambapo ngoma hiyo ya Mama Tetema bwana ni kiukweli imemfanya Rayvanny awe nominated katika tunzo kibao kwa mwaka uliopita. Lakini ukiachana tu na kwamba alikuwa nominated katika tunzo nyingi kwa mwaka uliopita, vile vile ni kwamba Rayvanny bwana amefanikisha tena swala jingine ambalo ni kwamba hii ngoma bwana imeenda gold, bwana ina almost ime hit platinum, lakini pia vile vile imeingia katika Billboard chart huko Colombia na Mexico. Lakini kitu kingine ambacho mpaka Marekani by the way, hii ngoma imeingia kwenye Billboard chart, moja kati ya chati kubwa sana za mziki duniani. Lakini vile vile ngoma hii bwana ya Mama Tetema ambayo Rayvanny ameshirikishwa humo ni kwamba imemfanya Rayvanny amekuwa ndio msanii wa kwanza kutoka Afrika kwenda kuperform katika tunzo kubwa tu huko MTV Europe. Lakini kwa sasa hivi sasa ni kwamba Rayvanny bwana bado anatamba na ngoma hiyo hiyo. Ni kolabo ya kipekee ambayo Rayvanny ameifanya na imempa shavu yani vya kutosha. Ni kwamba kupitia kurasa tofauti tofauti za mitandaoni huko ambazo tumekutana nazo zimeposti kuhusiana na listi ya tuzo ambazo zinatarajiwa kutoka hivi karibuni, ambapo Rayvanny bwana amekuwa nominated katika hizi tuzo na amepata nafasi hiyo kupitia wimbo huo huo wa Mama Tetema ambao ameshirikiana na Maluma humo ndani. Sasa ni kwamba kuna page hapa wameripoti kuhusiana na swala hilo ambalo limetokea kwa upande wake yeye Rayvanny, ambapo ameandika kwamba ni wazi kwamba mwaka 2023 unaanza kwa kishindo kwa mwanamuziki ambaye pia vile vile ni bosi wa lebo ya Next Level Music and NLM, msanii Rayvanny, kufuatia kutajwa kwenye tunzo kubwa za Kilatini ambazo zinakwenda kwa jina la Los Nuestros Awards, ambapo waandaaji wa tunzo hizo kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii ambao ukurasa unaitwa Premio Lo Nuestro, wametangaza majina ya wasanii waliochaguliwa kuwania tunzo hizo kwa mwaka huu kupitia vipengele mbalimbali. Majina ya wanamuziki wakubwa duniani yamehusika sana, akiwemo Mtanzania pekee yake ambaye ni Mtanzania pekee ambaye ni Rayvanny, ambaye amewakilisha vyema kabisa Afrika Mashariki kwa ujumla. Rayvanny amechaguliwa kwenye kipengele cha wimbo bora wa mwaka. Hiyo ni kategori kubwa kweli kweli. Kilatino zaidi huko kwa upande wa Kilatino, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Marekani bwana imegawanyika lile bara. Kule Marekani kuna mabara mawili au matatu. Kuna Amerika ya Kaskazini na Amerika ya Kusini. Tukizungumzia Amerika ya Kaskazini bwana tunazungumzia ile USA yenyewe, lakini tukizungumzia Amerika ya Kusini sasa huko ndo tunazungumzia Mexico, Brazil, Jamaica, Colombia na nchi nyingine kama hizo. Huko ndipo Walatino sasa walipo. Sasa hiyo ndiyo sehemu ambayo upande huo ndipo ambapo Rayvanny amekuwa nominated katika hizo tunzo. Lakini kwa upande wa Amerika ile ya Kaskazini kule, sorry, Amerika ya Kaskazini, ni kwamba kule ni Marekani ile ambayo inaongozwa na Biden sasa hivi. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Lakini pia vile vile hapa wameelezea kwamba katika upande huo sasa wa Kilatino ni kwamba katika hizo tunzo ambazo Rayvanny amekuwa nominated ni kwamba amekuwa nominated katika tunzo kubwa kweli kweli. Sio mambo yale ya mambo ya msanii chipukizi, hapana. Ni kwamba wimbo huo wa Rayvanny umekuwa nominated kama wimbo bora wa mwaka. Moja kati ya tunzo kubwa kweli kweli. So imekuwa nominated hiyo ngoma. Rayvanny amechaguliwa kama nilivyokuelezea kwamba amechaguliwa kuwania kwenye kipengele cha wimbo bora wa mwaka, yani Song of the Year Urban Pop, kupitia wimbo wake wa Mother Tremblay ambao kwa Kiswahili ni Mama Tetema, akiwa na Maluma.
Tumbo, okay, kitu ambacho ulikuwa hujaelewa, Mother Tremble. Tremble ni kutetemeka, alafu mother ni mama. Kwa hapo wameitafsiri tu ile mama tetema kwa Kiingereza inaitwa Mother Tremble. So hicho ndo kitu ambacho tremble, ni Mother Tremble, okay? Of course pronunciation sometimes zinakuwaga kama za Kinigeria, tuvumiliane, lakini still the point ni kwamba inaitwa Mother Tremble, ambayo maana yake ni kwamba mama tetema akiwa na Maluma. Tuzo hiyo ni tunzo ya 35 mwaka huu hapa 2023 ambazo zinatarajiwa kutolewa Februari 24 ndani ya Miami Dade Arena huko Miami, Florida nchini Marekani. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana kwa mtu mzima Vanny Boy. Bwana kwa mwaka huu hapa kama ulivyoandikwa hapo ni kwamba kwa mwaka huu hapa 2023 ni moja kati ya miaka bora kabisa kwa upande wake, kwa sababu ameanza kibabe kwa kuwa nominated kama kwa wimbo bora huko Amerika ya Kusini, kwa wimbo wake huo wa Mother Tremble au Mama Tetema. Sasa hapa ameandika kwamba they decided to take their songs to another level and now we can't stop listening to them. These are the nominees for the song of the year urban pop kupitia through Premio Lo Nuestro. Hilo ndo jina la tunzo, jina la Kilatino hilo bwana. Bwana la Kispaniola, Premio de lo Nuestro. Hilo ndo jina la tunzo. Kwa hiyo hapa amesema kwamba wamepeleka nyimbo zao katika level nyingine kabisa na sasa hivi hatuachi kuzisikiliza. Hawa ndio nominees wa wimbo bora wa mwaka kwa upande wa pop, ambapo hapa bwana kuna ngoma kadhaa zimekuwa zimeorodheshwa kama ifuatavyo. Kuna Rap ya Anitta, kuna Good Morning ya Camelo, lakini pia vile vile kuna Experiment ya Myke Towers, kuna Fiesta ya Frenesto, lakini pia vile vile kuna La Funka ya Ozuna, Mother Tremble ambayo hapa ni ya RAYVANNY na Maluma, kuna Mami ya Ama KG, kuna I Congratulate You ya Shakira, lakini kuna Pull Out the Night ya C Comic Music na TV ya Sebastián Yatra. So au ni wasanii wa Kilatino wengi sana unaweza ukawa wafahamu, lakini nadhani utakuwa unamfahamu Ozuna, lakini pia vile vile utakuwa unamfahamu Shakira, yule alikuwaga girlfriend wa Gerard Pique. So hao ni Walatino bwana. So HARMONIZE, sorry, RAYVANNY naye pia amekuwa nominated katika hizo tunzo. Wabongo hapa bwana wamekuja kuweka maoni yao kupitia hicho kitu ambacho kimetokea. Kuna mtu hapa anasema kwamba congrats Chui. Kwa mtu mwingine anasema mbona wameita Mama Tremble? Hiyo ndo kama nilivyoelezea kwamba Mother Tremble maana yake ni Mama Tetema. Kuna mtu mwingine anasema baadaye bwana huyu jamani mwamba, hongera sana kwake. Kuna mtu mwingine anasema bwana hiyo ndo Mama Tetema kumbe kwa Kiingereza. Kuna mtu hapa anaitwa Bernard ameuliza kwamba bwana sawa, ila Diamond na yeye pia anawania tunzo za Sound City huko Marekani. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, utokee maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.